Kijana mchoraji ambaye anatumia penseli huko nchini Nigeria, jina lake anaitwa Eli Waduba Yusuf, amepata zali la mtende, bahati ya mtende tuseme, baada ya picha yake aliyoichora kwa mkono na kutumia penseli kuyashika macho ya mchekeshaji wa Marekani Kevin Hart. So alichokifanya ni kwamba aliweka picha mbili, hii hapa ambayo inamuonesha akichora picha ya Kevin Hart na nyingine ambayo ndio imekamilika ya penseli ambayo inaonekana kama picha halisi. Kipaji chake ki penseli, lakini inaonyesha kabisa kama ni picha imepigwa na kamera. Sasa hizi picha mbili akawa ameziweka Twitter na kuandika, "My name is Eli Waduba Yusuf. I am a Nigerian based in Kaduna. I am a hyperrealism pencil artist. I hope to become Arinze Stanley. Please retweet. Let Kevin Hart for real see it. Thank you." Kwa hiyo amewaomba akijitambulisha kwamba yeye ni mchoraji wa kutumia penseli, anataka kuwa kama huyu mchoraji mwingine ambaye anatumia penseli ambaye yeye ni maarufu tayari. Kwa hiyo akaomba watu wa retweet hiyo tweet ili Kevin Hart aweze kuiona. Sasa kweli watu wakafanya hivyo na Kevin Hart akawa ameiona. Kwanza akaijibu hiyo tweet akisema, "Talent out of this world. Wow." Alafu katika tweet nyingine sasa akaandika kwa urefu akasema, "I see it and I want to purchase it." Kwamba naiona na nataka kuinunua. "I also want to support you and your amazing talent by giving you a fee to do a pencil drawing of 3 of my celebrity friends that I can gift it to." Kwamba na pia nataka nikusaidie kipaji chako hiki cha kushangaza kwa kukupa malipo uchore michoro mingine mitatu ya marafiki zangu maarufu ambao nitawapa kama zawadi. DM your info and let's get to work. Unaona eh? Kwa hiyo akimaanisha kwamba nitumie taarifa zako ili tufanye kazi. Kwa hiyo sasa hivi tayari hiyo picha aliyomchora Kevin Hart atainunua, lakini vile vile atamlipa pesa zingine kuchora picha tatu za marafiki zake maarufu. Kwa hiyo tayari hapa ashajulikana, na nimeona amekwisha fanyiwa interview na CNN ambapo wameongea naye na amesema kwamba imetokea kwa haraka sana, sikuwa nategemea kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa akitafuta kwa muda mrefu. Anasema, "It had been so overwhelming and words cannot describe it. Kevin Hart has always been my favorite comedian." Kwamba ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kufurahisha sana na maneno hayawezi kueleza navyojisikia. Kevin amekuwa mchekeshaji na mkubali sana. "We have started the process of selling the portraits." Kwamba tumekwisha anza mchakato wa kuuza hiyo picha kumfikia Kevin Hart. Lakini pia maelezo sasa ambayo sasa Kevin atamwambia marafiki zake watatu ambao ni maarufu pia aweze kuwachora. Mimi naweza kuguess tayari mmoja kati ya marafiki wa Kevin Hart ambaye huenda akamchora atakuwa ni The Rock ama Dwayne Johnson ambaye amefanya naye movie kadhaa ikiwemo Jumanji, Central Intelligence na miradi kadhaa. Kwa hiyo naamini katika marafiki Dwayne Johnson aka The Rock anaweza kawa mmoja wa picha atakazozichora. Lakini ndio hivyo, uone sasa nguvu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa kawaida sio rahisi kuweza kufikisha ujumbe kwa Kevin Hart, lakini ujumbe huo umeweza kufika kupitia Twitter. So kijana ndio hivyo, ameshaula tuseme. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.